Maafisa wa usalama kutoka kituo cha polisi cha King'eero Kabete katika kaunti ya Kiambu wameanzisha uchunguzi wa kina kufuatia kifo cha mkaazi wa miaka 36 ambaye mwili wake ulipatikana umetupwa katika mtaro wa maji kando ya barabara ya Gitaru kuelekea Ndenderu. Mkuu wa maafisa wa ujasusi Kabete, Winnie Kenda, amethibitisha tukio hilo na kutangaza kuwa uchunguzi unaendelea. Mwili wa marehemu umechukuliwa na kuhifadhiwa katika makavani ya hospitali ya Thogoto huku ukipatikana na majeraha makubwa kichwani na shingoni, hali inayoweka wazi kuwa hili linaweza kuwa tukio la uhalifu. Wakazi wameiomba serikali kuimarisha usalama kupitia hatua kama za kurejesha mataa ya barabarani na hata kuiomba halmashauri ya barabara kuu nchini KeNHA kufanikisha hili.
I assure the members that rest assured that investigation will be done and we will actually able to unravel and the bottom of the cause of the death.
Ningeomba KeNHA na county washirikiane, tukuwe na lights. At least tukiwa na hiyo tunaweza kuwa tunafanya shughuli zetu kila wakati bila mambo kama haya yanapatikana.
Huyu ni kazini yangu mwenye amepatikana amelala hapa, amekufa. Tumeambiwa tuongoje uchunguzi ifanyike juu hakujajulikana kiini ya hii maneno.